Mchekeshaji maarufu nchini Tanzania COY Mzungu amesema kwamba watu wengi wamemcheki na kumuuliza habari ya Shafii ambaye yeye anakaa kama mkubwa wake na wamekuwa wakifanya kazi muda mrefu. Amesema kwamba watu walivyomcheki walikuwa wanamuuliza kwamba anamzungumziaje Shafii, mbona hajasema jambo, na anajua Shafii ni mdogo wake na huwa anampenda sana. Na Coy amesema ni kweli kabisa na ndio maana miaka mingi ameona yeye na Shafii wako, watu wengi wameona yeye na Shafii wapo karibu sana na wanapambana kwenye vitu vingi sana ikiwemo kutengeneza maudhui na vitu kama hivyo. Na COY Mzungu amekuja na amebuka na ametoa jambo na msimamo wake kuhusu mambo yanavyoendelea kuhusu ndoa ya Shafii, ambapo utakumbuka Shafii analalamika kwamba mchumba wake aliyekuwa naye amelazimishwa kuolewa na mwanaume mwingine. Sasa hiyo inamuumiza na anadai kwamba katika mahusiano yao wamekaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5, na wazazi wa huyo mwanamke ni kwamba hawataki Shafii amuoe huyo binti, ili hali huyo binti anataka kuolewa na Shafii, hivyo wamekuwa wakimfungia ndani kwa muda mrefu na wakitaka aolewe na mtu mwingine, na inavyosemekana ni kwamba mpaka sasa huyo mwanadada ameshaolewa na mtu mwingine na anakuwa anakaa tu ndani, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa kila kitu ili asiweze kufanya mawasiliano na Shafii. Sasa tumsikilize hapa COY Mzungu ambaye ametoa maoni yake kuhusu jambo hili. Usisahau kutuandikia hapo katika uwanja wa comment section maoni yako, pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati.
Okay, watu wengi sana wananicheki kuniuliza habari ya Shafii. Bwana hii bro, hii issue imekuwaje, inakaaje? Umezungumza na Shafii, mbona usemi jambo eh? Tunajua Shafii ni mdogo wako na unampenda sana, ni kweli kabisa, na ndio maana miaka mingi sana mmeniona mimi na Shafii tuko karibu sana na napambana na Shafii kwenye vitu vingi sana, ikiwemo Shafii kupungua. Kwa mimi niseme tu kuhusu hili jambo lililokuja, nimshukuru Mungu kwamba sasa nimejitoa kwenye ile habari ya kutaka Shafii apungue. Mungu kaingilia mwenyewe, atampunguza Shafii kupitia hili jambo kirahisi sana. Ile habari ya usile takataka siisemi tena, kwa sababu mpaka sasa hivi Shafii mwenyewe hana hamu ya kula hata hivyo vyakula ambavyo nilikuwa namwambia ni sahihi, sasa hataki, hawezi kula. Kwa hiyo kimsingi atapungua, hataki asitaki. Na pia niseme mambo mengine hutokea kukusaidia jambo ambalo watu walishashindwa sasa kukusaidia. Swala la kupungua lilifika sehemu mimi nilishashindwa kumsaidia Shafii. Kwa Mungu ameamua kumpunguza kwa njia nyingine, siwezi kumpinga Mungu. Swala la yeye kuumia kuhusu mahusiano, lazima aumie ili aweze kuwa Shafii bora ajaye kwenye mahusiano yake yajaye. Haya hatuna cha kumshauri, ukweli ndio huo. Tufanye tufanyavyo, maneno tunayoongea yoyote tunayoongea hayamsaidii Shafii wala hayakubali kama maneno haya hayamleti yule mwanamke kurudi kwa Shafii. Maneno pekee anayotaka kuyasikia Shafii ni kwamba bebi wako amerudi, na sisi kama hatuwezi kumrudisha kwa there's nothing tunaweza tukamwambia kikamsaidia. Kwa tumwacheni apitie maumivu, but tuwe karibu naye kuhakikisha anapitia maumivu na kubaki salama. Shafii, nashukuru Mungu utapungua bila mimi kuhusika. Sasa nisije nikaonekana mimi na kero, sababu ulishafika sehemu ukasema Kakakoi wewe, Kakoi sikutaki wewe, Kakoi unalazimisha kupungua. Aya, utapungua mwenyewe.